Alianza kuitangaza kazi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tangu akiwa na miaka 3. Amejaliwa kipaji na karama. Ni yule yule Sheikh Salum Mardhiya kutoka Zanzibar. Sasa yupo Dar es Salaam kwa ajili ya kuwasaidia waliokumbwa na majini, uchawi, hasad, nuksi, mikosi, kukosa mvuto katika biashara, kukosa kutunga mimba na zaidi ya hapo kuliombea taifa letu pendwa Tanzania. Ugeni huu wa Sheikh Salum Mardhiya utasindikizwa na utoaji wa bomu litakalowaua majini na kubatilisha uchawi. Mgeni rasmi ni Sheikh wa jiji la Dar es Salaam Alhad Musa, atashirikiana na mwenyeji wake Sheikh Sharif Majini. Ni Jumapili ya tarehe 3 mwezi wa pili 2019 katika ukumbi wa Diamond Jubilee kuanzia saa 1 asubuhi hadi saa 8 mchana na hakuna kiingilio. Kwa mawasiliano piga simu namba 0715581552 na 0626211211. Wabillahi tawfik.
Wapenzi watazamaji wa kipindi chetu cha Ndoto Zetu ndani ya Channel 10 kilichokuwa bora kabisa. Salamu alaikum. Amani ya Bwana iwe pamoja nanyi dunia nzima. Kwanza kabisa hatuna budi kumshukuru Mungu muumba wa mbingu na ardhi kwa kutuwezesha mimi na wewe ambao tunafuatilia kipindi cha Ndoto Zetu ndani ya Channel 10 kilichokuwa bora kabisa. Tuseme alhamdulillahi, asante sana Mungu kwa kutupa afya na uhai. Bila kusahau tuendelee kuliombea taifa letu tukufu la Tanzania, nchi njema kabisa, pamoja na viongozi wetu, rais wa jamhuri, bara, visiwani na jamhuri kwa ujumla, makamo, viongozi wote, waziri mkuu na baraza zima, wakuu wa wilaya wote, ni jukumu letu kuwaombea dua na jeshi letu la polisi. Ndugu zangu, kwanza kabisa habari ambazo ni njema sana, kila mmoja nafikiri zimevuma na kuenea katika mitandao mbalimbali ya kijamii, vyombo mbalimbali vya nchi yetu ya Tanzania, ni kuhusiana na dua ya kitaifa. Dua ya kitaifa ambayo itaongozwa na kijana swaiba wangu, rafiki yangu, kijana mwenye kipaji barani Afrika na dunia kwa ujumla, ambaye hivi karibuni ametoka katika ziara ya bara la Arabu katika nchi mbalimbali, Kuwait, Yemen, Abu Dhabi, Doha, Qatar, Dubai pamoja na Muscat, Oman, ambapo amekuwa ni maarufu sana katika mitandao ya kijamii. Lakini leo kwa bahati nzuri tutakuwa naye hapa studio kwa mwaliko maalum, ambapo tarehe 3 ya mwezi wa pili, tarehe 3 ya mwezi wa pili, mwezi unaokuja huo, mwaka huu 2019, wewe ndugu yangu Mtanzania, haswa mwanamama unayeteseka na maradhi ya kutozaa, unayeteseka na maradhi ya ndoto mbaya, unayeteseka na maradhi ya kukosa kazi, unayeteseka na maradhi ya kutoolewa, jitahidi sana kuanzia saa 1 asubuhi ufike katika ukumbi wa Diamond Jubilee Hall. Utakutana na Fadilatu Sheikh Mardhiya, Sheikh Salum Mardhiya kutoka Zanzibar, kijana maarufu sana. Njoo uone ni jinsi gani bomu ambalo atakuletea pale la kusambaratisha vitu vibaya katika mili yetu, la kusambaratisha vitu vibaya katika majumba yetu, la kusambaratisha vitu vibaya haswa vinavyotufunga katika jamii yetu, katika mambo ya kimaendeleo na kimafanikio na afya kwa ujumla.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yule kijana aliyejaliwa kipaji na makarama, aliyeanza kuitangaza dini ya Allah subhanahu wa ta'ala na kuwasaidia watu wenye shida na matatizo mbalimbali ndani na nje ya nchi tangu akiwa na umri wa miaka 3, naye si mwingine ni Sheikh Salum Mardhiya. Baada ya ziara ndefu kutoka Khalij Uarabuni, sasa atua Dar es Salaam kwa kishindo kikubwa, ni kwa ajili ya kuwasaidia watu walioathirika na majini, uchawi, hasa nuksi, mikosi, kukosa kizazi na mvuto katika biashara, na kubwa kuliombea amani taifa letu pendwa la Tanzania. Vile vile kutakuwa na dua maalum ya kumwombea Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na makamu wa rais, Mheshimiwa Waziri Mkuu na serikali nzima kwa ujumla, ambapo ugeni huu utasindikizwa na utoaji wa bomu litakalowaua majini na kubatilisha uchawi, kuweka katika hali nzuri kabisa kwa gharama nafuu mno. Mgeni rasmi atakuwepo Sheikh Alhad Musa, Sheikh Wa mkoa wa Dar es Salaam wakishirikiana na mwenyeji Sheikh Sharif Majini wa Channel 10. Ni tarehe 3 ya mwezi wa pili 2019 pale pale Diamond Jubilee Hall kwa upande wa Dar es Salaam, kuanzia saa 1 kamili asubuhi mpaka saa 8 kamili mchana. Nyote mnakaribishwa. Hii si ya kukosa. Njoo ujionee majini na wachawi wakidhalilika live kupitia vipaji vya vijana wenu. Wabillahi tawfiq.
Jitahidi sana ndugu yangu na kusihi, siku ya Jumamosi ya tarehe 3 mwezi wa pili kutakuwa na dua ya kitaifa. Kwanza kuliombea taifa letu la Tanzania, pili kukuombea wewe unayenisikiliza hapo nyumbani, unayetingwa na shida mbalimbali, unaitingwa na maradhi mbalimbali, unaitingwa na misukosuko mbalimbali. Ni ukumbi wa Diamond Jubilee Hall, ukumbi wa kimataifa wenye full AC. Hata ukija na watoto wako wote, nyumba nzima, mtakaa kwa amani na mtasikiliza mawaidha kwa amani na mtapata ujumbe kwa amani na mtapata dua kwa amani. Leo tumeona tumwalike Fadhilatu Sheikh Salum Mardhia ambaye ndiye atakayekuwa mtoa mada. Kwa nini haswa amekuja Tanzania bara? Kwa nini haswa amekuja Dar es Salaam? Na baada ya Dar es Salaam atakaa kwa ufupi sana ndani ya mwezi mmoja kwa ajili ya kuwasikiliza watu. Na baada ya hapo tutakuwa na ziara ya nchi nzima, Mwanza, Shinyanga, Tabora, Kagera, Bukoba, huko wapi, kila maeneo kwa ajili ya kuja kufanya dua na kukuombea wewe na kuliombea taifa letu na viongozi wetu wapendwa. Ndugu zangu, bila kuchelewa, kwanza kabisa tunamwalika na kumkaribisha Sheikh Salum Mardhia, kijana mwenye kipaji toka akiwa na miaka 3. Amefanya kazi ya kumtangaza Mungu na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amefanya kazi ya kuombea watu. Mimi nimekutana naye zaidi ya miaka 15 iliyopita akiwa anafanya kazi hiyo, na nilipata bahati ya kusafiri kwenda naye katika nchi ya Omani, na yeye ndiye alinipa mwaliko huo tukaondoka naye. Nimepata bahati ya kwenda naye katika baadhi ya nchi kama Dubai, Katari na maeneo kote tunakoenda. Ni kijana ambaye Mungu amempa ujasiri wa kupambana na maradhi ya kishaitani yasiyoonekana, haswa kwa kuwafanyia watu dua. Leo kipindi cha Ndoto Zetu ndani ya Channel 10 kwa udhamini mkubwa kabisa kwa kumwalika shekhe huyu akiambatana na Shekhe Alhadi Musa Salum na viongozi mbalimbali ambao tumewaalika na viongozi wa dini ambao tumewaalika. Kwa pamoja kabisa atafanya jambo kubwa sana katika ukumbi wa Diamond Jubilee Hall. Karibu sana kwa wakati huu na dakika hii ili upate kumsikiliza Sheikh Salum Mardhia kutoka Zanzibar.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wal azamati lillah wal kibriyau lillah wala ilaha illa Allah Allahu akbar adada khalqihi wa zinata arshihi wa midada kalimatihi wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin. Kwanza namshukuru sana anayestahiki kushukuriwa na hakuna mwingine ila ni Allah Rabbul Izza kwa kunijalia leo kutua katika ardhi ya Dar es Salaam baada ya ziara ndefu ambayo nilikuwa hapa nyuma katika kwenda kuwasaidia watu mbalimbali wenye matatizo mbalimbali katika nchi za Kiarabu. Ametangulia kusema hapa Sharifu Majini kwamba shekhe alikuwa katika bara la Arab. Kweli nilikuwa katika Khalij kwa ajili ya kuwasaidia watu. Lengo la kwenda huko kote tunapokwenda ni kuwasaidia watu wenye matatizo. Na ndio maana baada ya kupata mwaliko wa Dar es Salaam kwamba nifike katika viwanja katika ukumbi wa Diamond Jubilee siku ya tarehe 3 mwezi wa pili, sikuwa na amri wala sikurudi nyuma wala sikuwa na jambo lolote la kukataa mwaliko huo. Ikabidi moja kwa moja nije kuwasaidia watu wa Dar es Salaam na watu wa mikoani ambao baadhi yao watakuja na wameweka nia za kuja katika jiji la Dar es Salaam siku ya Jumapili ya tarehe 3 mwezi wa pili insha Allah.
Alianza kuitangaza kazi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tangu akiwa na miaka 3. Amejaliwa kipaji na karama. Ni yule yule Sheikh Salum Mardhia kutoka Zanzibar. Sasa yupo Dar es Salaam kwa ajili ya kuwasaidia waliokumbwa na majini, uchawi, hasad, nuksi, mikosi, kukosa mvuto katika biashara, kukosa kutunga mimba na zaidi ya hapo kuliombea taifa letu pendwa Tanzania. Ugeni huu wa Sheikh Salum Mardhia utasindikizwa na utoaji wa bomu litakalowaua majini na kubatilisha uchawi.
Mgeni rasmi ni Sheikh wa jiji la Dar es Salaam Alhad Musa, atashirikiana na mwenyeji wake Sheikh Sharif Majini. Ni Jumapili ya tarehe 3 mwezi wa pili 2019 katika ukumbi wa Diamond Jubilee kuanzia saa 1 asubuhi hadi saa 8 mchana na hakuna kiingilio. Kwa mawasiliano piga simu namba 0715581552 na 0626211211. Wabillahi tawfik.
Ndugu zangu, lengo letu kubwa kwanza kabisa kuiombea dua nchi yetu. Dua ni ibada, na dua Mwenyezi Mungu anazisikiliza. Mwenyezi Mungu anasema inna lillahi ibadun futana. Katika hadithi al-Qudsi anasema kwamba Mwenyezi Mungu ana watu wake ambao wakinyanyua mikono kumuomba Mwenyezi Mungu hawarejeshi nyuma. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na watu wake wakinyanyua tu mikono basi Mwenyezi Mungu anawapa. Sasa hatusemi kwamba na sisi ni miongoni mwa watu hawa, lakini kwa mkusanyiko ule inawezekana katika mkusanyiko ule kuna watu wawili ama watatu ama watano ama 10 vipenzi vya Mwenyezi Mungu, akatujalia nchi yetu ikazidi amani na utulivu na busara na kila kitu kizuri na mafanikio mazuri katika nchi yetu. Mashallah, viongozi wetu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kila siku anapigana juu ya amani, kila siku anapigana juu ya kuondosha umaskini, kila siku anapambana na kuondosha mabalaa, mitihani katika nchi yetu na kuinyanyua. Na alhamdulillah, kila mwenye macho haambiwi tizama. Mtu mwenye macho yake kamili na akili anajua nini kinafanyika sasa hivi, na nchi yetu inapata heshima. Sasa heshima hii tumkabidhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika dua adhim, ili tumuombee rais huyu ambaye anapambana na haya azidi nguvu, afya na uwezo wa kupata zaidi na zaidi, na ampe umri mrefu, ili nchi yetu ipate sifa katika dunia nzima kama ambavyo sifa zinavyokuja hivi sasa. Nilikuwa nchi za Kiarabu juzi, nilikuwa Kuwaiti, basi nilikuwa sehemu moja inaitwa Salmia. Watu wananiuliza unatoka wapi? Na mimi natoka Tanzania. Mashallah, nchi yenu nzuri, nchi yenu nzuri, mmepata kiongozi mzuri, sifa zake tunazipata, tunatamani na sisi kiongozi kama huyo. Mwenyezi Mungu inshallah amzidishie uzima wake na uzuri wake na moyo wake rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, pamoja na makamu wa rais pia tutakuwa na dua yake, tutamwombea siku hiyo, pamoja na waziri mkuu kwa jitihada kubwa anayoifanya na kupambana na rushwa, kupambana na uadui, kupambana na ufisadi, kupambana na dhulma. Manake watu wanadhulumiwa, lakini watu wanahangaika, viongozi wetu kupambana na haya ili wananchi wote wafaidike na matunda ya Tanzania. Mwenyezi Mungu ijalie nchi yetu amani, baladan aminan. Na siku hiyo kutakuwa na dua maalum ya kuweza kuiombea nchi, na ni sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mtu kuiombea nchi yake, kuuombea mji wake, kuwaombea watu wake waliokuwemo katika nchi yake. Kwa hiyo tutaomba dua kubwa kwa ajili ya nchi yetu. Pili, tutakuwa na dua kwa kina mama wenye matatizo. Kwa nini kwa kina mama? Kwa sababu tumegundua kwamba kina mama ndio wenye kuathirika sana na matatizo ya kijini, ya kishaitani, matatizo ya nuksi, mikosi, kupigwa uchawi, kupigwa dharba. Kwa nini kina mama? Kwa sababu akiharibiwa mwana mama katika nyumba, nyumba yote imekosa amani, watoto watakuwa na maradhi na mitihani, hata baba utakuwa huna raha akiwa mama kadhulumiwa. Kwa hiyo tumeona tunahitaji tufanye dua maalum kwa ajili ya kina mama wote wa Tanzania siku hiyo, ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awaondoshee sihiri na uchawi na ubaya wa mashaitani. Kama tunavyojua kuna watu wabaya, kuna mahasidi. Hawa mahasidi kazi yao kuwapiga watu dhulma juu ya uchawi, juu ya kuwapiga juu ya maisha yao na kuwapiga juu ya vizazi vyao. Leo kina mama wangapi wanahangaika na matumbo? Mama anakwambia nina mayoma, nina zingizi. Mwingine anakwambia mimi tumbo langu nikipata siku zangu za hedhi napata maumivu makali chini ya kitovu. Anakwenda mahospitali, anafanyiwa check up ile, anaambiwa wewe una hypersensitivity reaction. Anasema nini hypersensitivity reaction? Anaambiwa wewe una kitu kimetengenezwa katika tumbo kinaitwa histamine. Anasema nini histamine? Anaambiwa hii ni allergy kwa lugha ambayo imezoeleka. Anasema allergy, anaambia naam, ukila maharage tabu, ukila pilipili tabu, ukila kitu kadhaa tabu. Anaambia sasa dawa yake nini? Anaambiwa dawa yake lazima upate antihistamine.
Anapewa pale antihistamine hizi, cetirizine, zote zile antihistamine akipewa kwa ajili gani? Ya kutibu allergy ambayo inamsababishia maumivu ya kitovu, maumivu ya tumbo, maumivu ya miguu, maumivu ya kila mahali. Atakula madawa yote lakini maumivu yako pale pale. Kumbe maadui wa Mungu wachawi wameangalia nini kasoro ya huyu mama? Kasoro yake tumbo, ana allergy katika tumbo lake, hypersensitivity reaction. Kwa hiyo akishakujua hasidi anafanya uchawi, anachukua penda penda hapo, hamzijui hizo, anachukua zingifuri, hamuijui hiyo, anachukua na baadhi ya madawa ya kichawi, kamuna abyadh, kamuna aswadi na vitu vingine, anachanganya, kisha inawekwa katika sahani ya bati, inachorwa kwa jina la mtu kwa harufu moja moja. Kwa mfano Farida itazungumzwa fe, halafu re, halafu na dal, kisha anaanza kuzivuruga harufu, mtu anaanza kupata maumivu ya tumbo ya hali ya juu kabisa, hata atumie dawa ya hospitali gani haponi maradhi yake. Kumbe maadui wanajua udhaifu wako ni kichwa, wanakupigwa kwa uchawi wa kichwa. Kuna sihiru rasi, kuna sihiru batani, kuna sihiru rajul, sihiri ya miguu, sihiri ya tumbo na sihiri ya kichwa. Wanafanya wachawi kuwadhalilisha kina mama ili mabalaa yazidi. Sasa tumeliona kwa jambo hili la kudhalilishwa na wachawi juu ya kutiwa maradhi katika mwili wao, tuliondoe, tufanye dua ya pamoja. Siku hiyo tutafanya dua inaitwa Hizbul Wiqaya liman arada wilaya ya mwanzo. Dua hii ni special kwa mtu yoyote ambaye anadharaulika katika nafasi yake ya kazi aliyokuwa nayo. Kuna watu wanarogwa leo, hata awe ana msaada gani kazini, isionekane msaada wake, aonekane hafanyi chochote, kumbe anajitahidi, anapambana, anapigana juu ya kuleta maendeleo katika kampuni au katika shirika au pahala popote, lakini anapigwa uchawi huu makusudi, ili mradi aonekane kinyago, si lolote si chochote. Siku mbili tatu anafukuzwa kazi. Muna mambo. Sasa kuna dua inaitwa Hizbul Wiqaya liman arada wilaya. Hii ni dua maalum kwa anayetaka cheo. Sasa watu wote ambao wanadhulumiwa vyeo vyao, wanadhulumiwa nafasi zao, tutawaombea ili wapate daraja zao. Kisha tutafanya dua inaitwa Hizbun Nasir ala al-A'dai, mlango maalum wa kunusuriwa na maadui. Tuna maadui wengi, wachawi, mahasidi, masahiri na wenye kuroho mbaya zao, na wenye kuwadhalilisha watu, wenye kuwafedhehesha watu, wenye kupenda watu kuwaona wana mabalaa na mitihani. Sasa hawa wanatakiwa kupelekwa kwa Mungu, kwa sababu ubaya huu wa roho mbaya, mtu akiwa na roho mbaya na wewe akikutizama kwa jicho la husda, hata kama hajafanya uchawi, inakupata balaa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yule kijana aliyejaliwa kipaji na makarama, aliyeanza kuitangaza dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuwasaidia watu wenye shida na matatizo mbalimbali ndani na nje ya nchi tangu akiwa na umri wa miaka 3, naye si mwingine ni Sheikh Salum Mardhiya. Baada ya ziara ndefu kutoka Khalij Uarabuni, sasa atua Dar es Salaam kwa kishindo kikubwa, ni kwa ajili ya kuwasaidia watu walioathirika na majini, uchawi, hasad, nuksi, mikosi, kukosa kizazi na mvuto katika biashara, na kubwa kuliombea amani taifa letu pendwa la Tanzania. Vile vile kutakuwa na dua maalum ya kumwombea Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na makamu wa rais, Mheshimiwa Waziri Mkuu na serikali nzima kwa ujumla, ambapo ugeni huu utasindikizwa na utoaji wa bomu litakalowaua majini na kubatilisha uchawi, kuweka katika hali nzuri kabisa kwa gharama nafuu mno. Mgeni rasmi atakuwepo Sheikh Alhad Musa, Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam, wakishirikiana na mwenyeji Sheikh Sharif Majini wa Channel 10. Ni tarehe 3 ya mwezi wa pili 2019 pale pale Diamond Jubilee Hall kwa upande wa Dar es Salaam, kuanzia saa 1 kamili asubuhi mpaka saa 8 kamili mchana. Nyote mnakaribishwa. Hii si ya kukosa. Njoo ujionee majini na wachawi wakidhalilika live kupitia vipaji vya vijana wenu. Wabillahi tawfiq.
Tutafanya dua inaitwa Wirdul Latif. Hii dua inafungua milango yote ya riziki. Wako watu mafundi wa kufunga riziki yako. Yani kama ulikuwa upate moja, atakufanya upate nusu au usipate kabisa. Yani wako watu wanatumia sihiri maalum. Hii ni sakar babu rahma, ya kufunga mlango wa rehma, mlango wa riziki. Akisha kuufunga mlango huo kwa njia za kichawi, wewe unahangaika katika dunia, kila unalolifanya silo, biashara zitafilisika, mambo yako yataharibika, umoja wako utaharibika na utadharaulika na kila mtu, wakubwa na wadogo watakudharau. Sasa haya mambo yanafungwa kwa dua inaitwa Wirdul Latif. Ukisoma dua hii basi Mwenyezi Mungu anafungua riziki zote. Kisha tutakuja kufanya kisomo kinaitwa Hizbul Bahari. Hii Hizbul Bahari ya kuangamiza wachawi na maadui na wenye roho mbaya na wanaokufanyia ubaya. Hii lazima tuipige. Hakuna watu wabaya kama wachawi. Hakuna watu wabaya kama wenye kijicho, ainun. Ainu ni mbaya. Kuna watu leo wengi wameumia kwa sababu ya ainun, ya vijicho. Na Mtume akasema iyakum hasadu ainun, ogopeni sana hasadi ya jicho. Kuna watu wana macho mabaya, akitizama tu neema yako basi neema yako inapotea, inaangamia, inaumia, inaondoka, inazorota, unadharaulika, biashara inakuwa haitoki tena kwa sababu ya watu wabaya wenye macho mabaya. Kwa hiyo tutapiga kisomo cha Hizbul Bahari kuangamiza uchawi katika mwili wako, na vile vile kuangamiza watu ambao wanajipanga kukupiga uchawi ili kukuharibia nyota yako. Nasema kwa sauti pana, ya Rabbi, walani wanga na wachawi wanaodhalilisha watu katika nchi yetu, wanaodhalilisha watu katika nafasi zao za kazi, wanaowapiga watu kuharibia ndoa zao, wanaowafanya watu wawe wanadharaulika na wanaowapiga kina mama uchawi. Kwa hiyo siku hiyo tutakuwa na dua maalum kwa ajili ya kina mama wote wenye kudharauliwa. Jamani, hawa kina mama Mwenyezi Mungu amewasifu ndani ya Qur'ani, amewataja na wameteremshia sura maalum kwa ajili ya kina mama, sura Qad Samia Allahu qawla allati tujadiluka fi zawji. Mungu anawazungumza katika Qad Samia. Sura hii ina aya 22, lakini katika sura aya zote 22 hakuna aya hata moja iliyoacha kutaja jina la Allah kwa sababu ya ubora wa wanawake. Na hii sura imeteremka kwa ajili ya mwanamke aliyeshtaki, aliyefanywa madhila. Kwa maana hiyo sasa tumshtakie Mwenyezi Mungu juu ya wanawake wenye kupigwa katika uchawi kwenye ndoa zao, kwenye maisha yao. Wengine wanafungwa vizazi. Maana mama mzima kabisa, okay, yuko sawa, vipimo vinaonekana huyu sperms zake zinamtosha kupata mtoto, hapati mtoto. Anapigwa asipate mtoto, anapigwa aangamie. Sasa vitu kama hivi lazima tuvifanyie dua siku ya tarehe 3 mwezi wa pili pale Diamond Jubilee, insha Allah. Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi. Allahumma inna nastahfidhuka wa nastauduka wa adyanana wa anfusana wa ahlana wa kulla shay'in a'taytana. Allahumma iyyakum fika nafika wa amanika wa jiwarika wa iyadhika min kulli shaytanin marid wa jabbarin anid wa dhi aini wa dhi hasadi wa dhi sharri kulli dhi sharri innaka anta Allahul khaliq al akbar. Allahumma jamilna bil afiyati was salama wa haqiqna ya rabbi bit taqwa wal istiqama wa a'idhna min mujibati nadama. Mwenyezi Mungu mjalie kheri rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mjalie kheri makamu wa rais, mjalie kheri na baraka na nguvu waziri mkuu, wajalie kheri mawaziri wote wa serikali, wajalie kheri inshallah viongozi, madiwani, wakuu wa mikoa na wote wanaosimamia Tanzania hii mpya nzuri njema. Mwenyezi Mungu wajalie wastaafu wote. Mwenyezi Mungu wajalie kheri rais wa Zanzibar na makamu wa rais wa Zanzibar, na wajalie serikali zote insha Allah taala kheri na baraka na nguvu, na uwalinde na hasadi na sihri na mabalaa na mitihani. Mwenyezi Mungu ajalie Watanzania wote amani na utulivu na raha katika maisha yao, na waondoshee madhila na madhito na uchawi na mabalaa na mitihani na nuksi na mikosi kwa baraka ya saizi na wakati huu ya Rabbi. Allahumma shattit shamlahum kulla adui, kila adui shattit shamlahu, adui wa nchi hii, adui wa watu, adui anayepiga na kuharibu ndoa za watu, shattit shamlahum farriq jamahum ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Zaidi tarehe 3 mwezi wa pili, Diamond Jubilee insha Allah.
Alianza kuitangaza kazi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tangu akiwa na miaka 3. Amejaliwa kipaji na karama. Ni yule yule Sheikh Salum Mardhia kutoka Zanzibar. Sasa yupo Dar es Salaam kwa ajili ya kuwasaidia waliokumbwa na majini, uchawi, hasad, nuksi, mikosi, kukosa mvuto katika biashara, kukosa kutunga mimba na zaidi ya hapo kuliombea taifa letu pendwa Tanzania. Ugeni huu wa Sheikh Salum Mardhia utasindikizwa na utoaji wa bomu litakalowaua majini na kubatilisha uchawi. Mgeni rasmi ni Sheikh wa jiji la Dar es Salaam Alhad Musa, atashirikiana na mwenyeji wake Sheikh Sharif Majini. Ni Jumapili ya tarehe 3 mwezi wa pili 2019 katika ukumbi wa Diamond Jubilee kuanzia saa 1 asubuhi hadi saa 8 mchana na hakuna kiingilio. Kwa mawasiliano piga simu namba 0715581552 na 0626211211. Wabillahi tawfik.
Wapenzi watazamaji wa kipindi chetu cha Ndoto Zetu ndani ya Channel 10, nafikiri mmeweza kusikia dua ya Sheikh Salum Mardhiya kutoka Zanzibar kwa kuliombea taifa letu, nchi yetu na viongozi wetu. Wale watakaofika tarehe 3 mwezi wa pili ukumbi wa Diamond Jubilee Hall watapata faida kubwa sana. Mtangazie mwenzio, mwambie mwenzio bila ya kukosa. Viongozi mbalimbali wakiongozwa na Sheikh Alhadi Musa Salum kutoka makao makuu, viongozi mbalimbali BAKWATA mkoa, makao makuu tumewaalika viongozi mbalimbali katika nchi yetu. Hii ni dua kubwa sana. Hakikisha Jumapili ya tarehe 3 ya mwezi wa pili mwaka wa 2019 asubuhi mapema, wewe na familia yako jitahidi sana kuhudhuria katika dua hiyo kubwa sana kwa ajili ya nchi pamoja na wewe. Saa kama hii, wakati kama huu, alamsiki na Mungu akubariki.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yule kijana aliyejaliwa kipaji na makarama, aliyeanza kuitangaza dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuwasaidia watu wenye shida na matatizo mbalimbali ndani na nje ya nchi tangu akiwa na umri wa miaka 3, naye si mwingine ni Sheikh Salum Mardhiya. Baada ya ziara ndefu kutoka Khalij Uarabuni, sasa atua Dar es Salaam kwa kishindo kikubwa, ni kwa ajili ya kuwasaidia watu walioathirika na majini, uchawi, hasa nuksi, mikosi, kukosa kizazi na mvuto katika biashara, na kubwa kuliombea amani taifa letu pendwa la Tanzania. Vile vile kutakuwa na dua maalum ya kumwombea Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na makamu wa rais, Mheshimiwa Waziri Mkuu na serikali nzima kwa ujumla, ambapo ugeni huu utasindikizwa na utoaji wa bomu litakalowaua majini na kubatilisha uchawi, kuweka katika hali nzuri kabisa kwa gharama nafuu mno. Mgeni rasmi atakuwepo Sheikh Alhad Musa, Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam, wakishirikiana na mwenyeji Sheikh Sharif Majini wa Channel 10. Ni tarehe 3 ya mwezi wa pili 2019 pale pale Diamond Jubilee Hall kwa upande wa Dar es Salaam, kuanzia saa 1 kamili asubuhi mpaka saa 8 kamili mchana. Nyote mnakaribishwa. Hii si ya kukosa. Njoo ujionee majini na wachawi wakidhalilika live kupitia vipaji vya vijana wenu. Wabillahi tawfiq.
الحمد.